Kufa tu, lakini njia ya kila mwenye mwili ni moja tu. Tulitoka udongoni, tutarudi udongoni, kwa sababu dhambi ndio iliyoleta matatizo kwa Adamu, dhambi ndio iliyoleta magonjwa, dhambi ndio iliyoleta laana. Adamu alipotenda dhambi, laana ndio ikaingia. Mungu akaipiga ardhi kwa sababu ya dhambi ya Adamu. Shida sio mafuta, shida ni dhambi. Dhambi ndio iliyoleta laana, dhambi ndio iliyoleta magonjwa. Enyi vipofu nyie, enyi vipofu mnaongozwa na vipofu, mnaenda kwa mitume, mnaenda kupakwa mafuta, mnaenda kupakwa maji, hata mjui siri ya mafuta, siri ya upako umetoka wapi? Umetoka kwa Mungu yupi? Umetoka kwa Mungu yupi? Ni madhabahu gani inayotoa upako bila kuondoa dhambi? Madhabahu gani? Madhabahu gani? Umesahau Mwamposa, ulimwaga mafuta, watu takriban 20 walikufa kwa sababu ya kukanyaga mafuta. Mwisho wa siku hao watu au mafuta yalishindwa kuwafufua watu. Kama mafuta na upako, kama mafuta na nguvu ya Mungu, kama mafuta yanakomoa udongo, kama mafuta yanaondoa laana, watu wale waliokufa 20 kwenye mkutano wa kukanyaga mafuta, yale mafuta yalitakiwa kutumika tena kuwafufua wale watu. Kwa sababu katika Mathayo sura 10 mstari wa 8 tunaosoma, Biblia inasema fufueni wafu, ponyeni wagonjwa, toeni mapepo. Kama mna nguvu za kukomboa udongo, mnashindwaje nguvu ya kufufua watu? Watu leo kanyagisha mafuta wakafa watu takriban 20. Kwa nini hayo mafuta yalishindwa kuwafufua? Wewe ni mganga wa kienyeji, kuwapa watu mafuta baada ya kuwafundisha kuomba, waombe wao wenyewe, waombe wao wenyewe. Unawapa mafuta, unawapa maji ili wewe ilizi. Wewe ni mganga wa kienyeji kama waganga wengine. Na kuonya kwa neno la Bwana katika Mathayo sura 10 mstari wa 8 anasema mlipata bure, toeni bure. Uzima wa Mungu hauzwi, utukufu wa Mungu hauzwi, upako wa Mungu hauzwi, Roho Mtakatifu hauzwi, muujiza hauzwi. Huo ni uganga wa kienyeji. Kasajilini kama waganga wa kienyeji. Biashara zenu, utumishi wenu, kasajilini kama waganga wa kienyeji, kasajilini kama wafanyabiashara, kakateni leseni za biashara. Nyinyi ni wafanyabiashara wa udongo, wafanyabiashara wa mafuta, wafanyabiashara wa maji, kakateni leseni. Mwamposa, kakate leseni, ufanye biashara kama wafanyabiashara wengine na ulipie kodi katika nchi. Kwa sababu unauza udongo, unauza mafuta, unauza maji, hiyo ni biashara. Hayo mauzo lazima ulipie mapato, lazima uwe na leseni, lakini sio kutumia neno la Mungu kuwatapeli watu. Tafuteni vitabu vyenu mtakavyotumia, lakini sio kutumia neno la Mungu kuchafua sura ya Kristo. Mnauza mafuta, mnauza maji, mkisema neno la Mungu, neno la Mungu haliuzwi, uponyaji hauuzwi, mlipata bure, toeni bure. Yesu angeuza wokovu, ungepata wewe hela kulipa uokoke? Yesu angeuza wokovu, ungekuwa na hela wewe ya kulipa usamehewe dhambi zako? Mwisho wa siku mnauza watu vitu vya kiganga kiganga. Nawajia kwa neno la Bwana kama balozi wa Kristo katika dunia na katika kizazi kilichopotoka. Nataka nikuonye Mwamposa na mitume wengine na wengine mnaojiita manabii na mitume, kutumia Biblia, neno la Mungu, kuwatapelia watu, kutumia kitabu cha Biblia kutapelia watu, kufanya biashara. Acheni mara moja kutumia Biblia. Kama mnataka muendelee kutapeli watu, tafuteni kitabu kingine, tafuteni kitabu kingine kuwatapelia watu, ila sio Biblia. Biblia ni neno la Mungu linalotumika kuwaokoa watu waliopotea katika dhambi na kuwarejeza katika mstari wa Mungu. Biblia haitumiki kama kitabu cha kutapelia watu, kama kitabu cha kudanganyishia watu ili watoe fedha. Kazi ya mtume na nabii sio kuuza upako, sio kuuza Roho Mtakatifu, sio kuuza nguvu ya Mungu, sio kuuza uponyaji. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kulipa gharama ya damu ya Yesu msalabani ili apate uponyaji. Hakuna mtu mwenye kiwango cha fedha yoyote, mwenye kiwango cha mali zozote zitakazoweza kulipa gharama ya damu ya Yesu aliyotoa pale Kalvari. Hakuna mwenye uwezo. Ni kuonya Mwamposa, ni kuonya Mwamposa. Hakuna binadamu yoyote chini ya jua na juu mbinguni mwenye uwezo wa kulipa gharama ya damu ya Yesu Kristo aliyofanya pale Kalvari. Na kuonya Mwamposa, na kuonya Mwamposa, na kuonya Mwamposa na manabii wengine wote mnaojiita mitume, mnaofanya biashara kupitia neno la Mungu, mnaotumia kitabu cha Biblia kufanya biashara, na watahadharisha, hakuna mwanadamu yoyote mwenye uwezo wa kulipa gharama ya thamani ya damu ya Yesu aliyotoa pale msalabani. Hakuna mwenye uwezo, hakuna mwanadamu yoyote mwenye mali, mwenye fedha, mwenye mali, mwenye fedha, mwenye uwezo wa kulipa gharama ya thamani ya damu ya Yesu aliyomwaga pale Kalvari ili tuwe wazima.
Hakuna mwenye uwezo, hakuna mwenye kiwango chochote. Lakini nyie mnatumia kitabu cha Biblia kutapelia watu, kudanganya watu kwamba kuna mtu mwenye uwezo wa kununua upako, mwenye uwezo wa kununua nguvu za Mungu, mwenye uwezo wa kununua uponyaji, mwenye uwezo wa kununua Roho Mtakatifu. Hakuna, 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 hakuna. Mnatuona tuna wivu tunapowaonya kwa maneno haya, lakini nataka niwaambie hakuna mwanadamu yoyote mwenye uwezo wa kulipa gharama aliyotoa Yesu pale msalabani. Mnatumia Biblia kufanya biashara. Tafuteni kitabu kingine kama mnataka kufanya biashara kupitia Biblia. Tafuteni kitabu kingine, tungeni Biblia zenu, tungeni vitabu vyenu ili mtapelie watu, lakini sio kutumia neno la Mungu, sio kutumia jina la Yesu kwa ajili ya kuwatapelia watu na kufanya biashara madhabahuni. Mnakwepa TRA, hizo ni biashara kama biashara zingine. Mnakwepa TRA, mnakwepa kulipa kodi, mnakwepa kulipa sales levy, mnakwepa kulipa kodi TRA, mnatumia Biblia kisingizio cha kwamba mnauza upako. Hakuna mwenye uwezo wa kulipa gharama, hata kama mnatuona tuna wivu. Kazi ya kwanza ya nabii wa Mungu, ngoja nikusomee kazi ya kwanza ya nabii wa Mungu, mtu wa Mungu, mtume wa Mungu. Kazi ya kwanza hii hapa katika Ezekiel sura 3 mstari wa 17. Biblia inasema, mwanadamu nimekuweka kuwa mlinzi juu ya nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili tokalo katika kinywa cha Mungu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo. Jambo la kwanza Biblia inasema katika Ezekiel, jambo la kwanza kwamba mtu wa Mungu, nabii wa Mungu, mtume wa Mungu amewekwa kama mlinzi kwa ajili ya nini? Kuweka maonyo, kuwapa maonyo watu wanapokuwa wanafanya vibaya. Kazi ya kwanza ya nabii wa Bwana, kazi ya kwanza mtumishi wa Mungu, yeye ni mlinzi. Ni mlinzi kufanya watu wasitende makosa, na wakitenda makosa, Biblia inasema nyie ni kama mambwa mnatakiwa kubweka, nyie ni kama walinzi mnatakiwa kupiga tarumbeta wakati nchi, wakati mji, wakati jamii inaingiliwa na adui. Nyie kazi yenu ni kupiga tarumbeta, kupiga filimbi kwamba kuna hatari inakuja. Ndio kazi ya mhubiri. Kazi ya mhubiri ni kuwaonya watu katika makosa, wasitende dhambi. Lakini nyie mnatumia unabii kwa kivuli cha prophet, kwa kivuli cha apostle kwa ajili ya kutapelia watu. Nataka niwaambie, acheni kutumia Biblia kwa ajili ya kupotosha. Kama mnataka kufanya biashara, tungeni vitabu vyenu nyie mtakavyotumia kutapelia. Lakini Biblia, neno la Mungu, Ukristo sio njia ya kufanya biashara na kuwatapelia watu. Kwa maneno haya mnaona tuna wivu, lakini sio wivu, ni ukweli. Hakuna mahali Yesu aliponya mtu akasema lipe. Hakuna mahala. Na hata mtu kama alitaka kutoa shukrani, alitaka kutoa sadaka, alitakiwa kutoa kiwango ambacho yeye moyoni mwake anajisikia, na sio kulipa gharama ya uponyaji. Ni shukrani tu, shukrani tu, sehemu ya shukrani kwamba asante kwa sababu Mungu umeniponya, lakini sio kulipia gharama. Nyie mnapanga kiasi, mnapanga kiasi, mnauza udongo. Shida sio udongo, shida ni dhambi. Ukisoma Warumi sura 3 mstari wa 23, Biblia inasema kwa maana wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanadamu wanapokuwa katika laana ni kwa sababu wamefanya dhambi. Dhambi inaondoa utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu kishaondoka, shetani anamwingia mtu, laana zinampiga, magonjwa yanampiga, ajali zinampiga, ardhi inalaaniwa. Ardhi ililaaniwa kwa sababu ya mwanadamu, haikulaniwa ardhi. Ardhi haina roho, ardhi haina makosa, ardhi haina dhambi, ardhi haizini, ila mwanadamu ndo aliyetenda dhambi. Alipotenda dhambi, la ardhi ikalaaniwa kwa ajili ya mwanadamu. Mwanadamu akishakuwa salama, mwanadamu akishaacha dhambi, mwanadamu akishasamehewa dhambi, vitu vyote vinaondoka, magonjwa yanaondoka. Kwa mujibu wa Zaburi 103 mstari wa 3, ukisamehewa madhambi yako yote, Mungu anaondoa na magonjwa automatically. Mungu akishakuondolea dhambi, magonjwa yanaondoka. Mungu akishakuondolea dhambi, ardhi yako inakuwa imebarikiwa, na sio kuuza vitu vyako pako. Nimekuambia jambo la kwanza, nabii wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mtume wa Mungu, uwe mchungaji, uwe mtume, mtu yoyote unaitwa mtumishi wa Mungu, jambo la kwanza, wewe ni mlinzi katika jamii. Watu wakitenda dhambi, wewe ndio mpatanishi, wewe ndio wa kuambia acha uovu, acha uovu. Lakini nyie mmegeuza madhabahu na Biblia, mnatumia kufanya biashara. Na waonya kwa neno la Bwana. Jambo la pili, watu walipoponywa hawakutakiwa kupangiwa kiwango fulani cha kutoa fedha. Hawakutakiwa kupangiwa kiwango fulani cha kutoa fedha. Na hata walipotoa fedha kana kwamba wanalipia huduma, Biblia kuna mahali watu walikataa kupokea fedha. Akina Gehazi, wakati Elia amemponya mtu, yeye akataka kwenda kuchukua zile sadaka kwa siri, wakati Elia amekataa kupokea zile sadaka.
Gehazi akapokea zile sadaka. Mwisho wa siku Elia mtumishi wa Mungu akachukia kwamba hapana, ulichokifanya sio, mtu atakiwa alipie uponyaji. Biblia inasema mlipokea bure, toeni bure. Gehazi akapigwa ukoma pale pale. Elia akatoa ule ukoma aliokuwa kwa yule mtu aliyeponywa, akampelekea Gehazi aliyepokea sadaka. Kwani kwa sababu mnataka muone kama uponyaji wa Mungu unauzwa. Mathayo sura 10 mstari wa 8. Tanzania mstari wa 7, Biblia inasema na katika kuenenda kwenu kuhubiri mkisema, katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa Mungu umekaribia. Mstari wa 8, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni mapepo. Mmepata bure, toeni bure. Mmepata bure, toeni bure. Biblia inasema katika kuenenda kwenu kuhubiri Injili, kawaambieni watu ufalme wa Mungu umekaribia. Maana yake nini? Acheni dhambi. Lakini wewe Mwamposa haudili na kuacha watu dhambi, unadili na kuwatabiria watu kwamba watabarikiwa, wakomboe udongo, wapate mafuta. Mwisho wa siku hizo ni ilizi kama ilizi zingine. Mwamposa, wewe ni mganga wa kienyeji kama waganga wengine. Wewe ni mganga wa kienyeji kuwapa watu mafuta baada ya kuwafundisha kuomba, waombe wao wenyewe, waombe wao wenyewe. Unawapa mafuta, unawapa maji ili wewe ilizi. Wewe ni mganga wa kienyeji kama waganga wengine. Na kuonya kwa neno la Bwana katika Mathayo sura 10 mstari wa 8 anasema mlipata bure, toeni bure. Uzima wa Mungu hauzwi, utukufu wa Mungu hauzwi, upako wa Mungu hauzwi, Roho Mtakatifu hauzwi, muujiza hauzwi. Huo ni uganga wa kienyeji. Huo ni uganga wa kienyeji. Kasajilini kama waganga wa kienyeji. Biashara zenu, utumishi wenu, kasajilini kama waganga wa kienyeji. Kasajilini kama wafanyabiashara. Kakateni leseni za biashara. Nyinyi ni wafanyabiashara wa udongo, wafanyabiashara wa mafuta, wafanyabiashara wa maji. Kakateni leseni. Mwamposa, kakata leseni, ufanye biashara kama wafanyabiashara wengine na ulipie kodi katika nchi. Kwa sababu unauza udongo, unauza mafuta, unauza maji. Hiyo ni biashara au mauzo, lazima ulipie mapato, lazima uwe na leseni. Lakini sio kutumia neno la Mungu kuwatapeli watu. Neno la Mungu hatapeliwi. Uzima hauuzwi, uzima hauuzwi, uzima wa Mungu hauuzwi. Tafuteni vitabu vyenu mtakavyotumia, lakini sio kutumia neno la Mungu kuchafua sura ya Kristo. Mnauza mafuta, mnauza maji, mkisema neno la Mungu, neno la Mungu haliuzwi, uponyaji hauuzwi. Mlipata bure, toeni bure. Yesu angeuza wokovu, ungepata wewe hela kulipa uokoke. Yesu angeuza wokovu, ungekuwa na hela ya kulipa usamehewe dhambi zako. Mwisho wa siku mnauza watu vitu vya kiganga kiganga. Hosea sura 6 nitaanzia mstari wa 5. Biblia inasema kwa sababu hiyo nimewakatakata kwa vinywa vya manabii, nimewaua kwa maneno ya kinywa changu, na hukumu yangu imetokea kama mwanga. Maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka ya kuteketezwa. Hosea anasema hapana, nimewakatakata kwa vinywa vya manabii. Mwamposa umesahau, umesahau Mwamposa, ulimwaga mafuta, watu takriban 20 walikufa kwa sababu ya kukanyaga mafuta. Mwisho wa siku hao watu au mafuta yalishindwa kuwafufua watu. Kama mafuta na pako, kama mafuta na nguvu ya Mungu, kama mafuta yanakomoa udongo, kama mafuta yanaondoa laana, watu wale waliokufa 20 kwenye mkutano wa kukanyaga mafuta, yale mafuta yalitakiwa kutumika tena kuwafufua wale watu, kwa sababu katika Mathayo sura 10 mstari wa 8 tunaosoma, Biblia inasema fufueni wafu, ponyeni wagonjwa, toeni mapepo. Kama mna nguvu za kukomboa udongo, mnashindwaje nguvu ya kufufua watu? Watu leo kanyagisha mafuta wakafa watu takriban 20. Kwa nini hayo mafuta yalishindwa kuwafufua? Wewe ni sawa na mganga wa Loliondo. Kujaza macho watu sio kesi. Hata mipira inajaza macho watu, hata kina Diamond wanajaza macho watu, lakini sio kwamba ni Mungu aliye hai. Babu wa Loliondo alijaza watu kuliko wewe. Watu maelfu na maelfu walitoka nchi mbalimbali walienda kwa Babu wa Loliondo. Viko wapi leo? Viko wapi leo? Viko wapi leo? Babu wa Loliondo alijaza umati watu zaidi ya wewe Mwamposa. Lakini watu mwisho wa siku ni utapeli, ni utapeli, ni utapeli, kwa sababu ya kizazi cha zinaa, kizazi kilichochoka, hakiwezi hata kutafakari, hakiwezi hata kudadisi, hakijui Biblia, hakisomi neno la Mungu. Mnadhani upako, nguvu ya Mungu inaweza kuuzwa? Mwamposa, huna hela, huna hela, huna mali za kulipa wewe upate wokovu. Hauna mali, hauna fedha za kulipa upate wokovu. Nyie ni waganga wa kienyeji. Wewe ni kama babu wa Loliondo. Wewe ni kama hamna tofauti na babu wa Loliondo. Babu wa Loliondo alijaza watu, lakini mwisho wa siku ni utapeli, hakuna uzima. Mwisho wa siku watu walikufa, walitoa kafara. Nyie ni mafrimasoni tu nyie.
Nyie mmetoka kuzimu, nyie mmetoka kuzimu kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa Biblia, kwa sheria ya Mungu. Nyie ni ishara kwamba nyie ni mafrimason, mmetoka kuzimu, mna ajenda zenu, mnatapeli na kuwakokota watu wasiokuwa na fahamu wa kujua neno la Mungu. Uzima wa Mungu hauuzwi. Hakuna mwenye uwezo wa kununua au kulipia gharama ya Roho Mtakatifu. Hakuna mwenye uwezo wa kulipa gharama ya nguvu ya Mungu aponyaji. Yesu alimwaga damu msalabani ili sisi tusamehewe dhambi zetu, ili tuwe wazima. Kama uzima wenu unatokana na Mungu, acheni kuuza na vilokole navyo nakuta vyetu petu petu petu. Nyie mnatolewa kafara, nyie wajinga, hamuelewi neno la Mungu, hamjui kwa sababu ya uvivu wa kuomba, uvivu wa kusoma maandiko, uvivu wa kufunga na kutafuta nguvu za Mungu. Pazia la hekalu lilipasuka wakati Yesu anakata roho pale Kalvari. Pazia la hekalu lilipasuka. Maana yake nini? Kila mtu sasa ana uwezo wa kumwendea Mungu kwa kuomba, akapata nguvu ya uponyaji, akaponywa mwenyewe. Kwa imani yako wewe una uwezo wa kumwendea Mungu, kaomba ukapata uzima. Mliongoza sana toba ngapi kwenye mafuta? Kama sio uganga wa kienyeji, uliohubiria dhambi watu wangapi? Kwa sababu waliokuja hapo, wapo waliokuja wamepigwa laana, wamepigwa magonjwa kwa sababu ya ufisadi, kwa sababu ya rushwa, kwa sababu ya umalaya, kwa sababu ya uaji. Walikuja hapo na wenyewe wanataka mafuta. Walitubu dhambi wangapi hapo? Waliozini makahaba wangapi walitubu na kuokoka? Makahaba wangapi? Wala rushwa wangapi? Mafisadi wangapi waliotubu kwa ufisadi ili wapate uzima? Kwa sababu Biblia inasema katika Zaburi ya 103, akusamehe dhambi zako zote, akuondolea magonjwa. Mungu hakutoi magonjwa bila kuondoa dhambi. Hakuwezi kukuondolea magonjwa bila kukusamehe dhambi, kwa sababu dhambi ndio iliyoleta matatizo kwa damu. Dhambi ndio iliyoleta magonjwa, dhambi ndio iliyoleta laana. Adamu alipotenda dhambi, laana ndio ikaingia. Mungu akaipiga ardhi kwa sababu ya dhambi ya Adamu. Shida sio mafuta, shida ni dhambi. Dhambi ndio iliyoleta laana, dhambi ndio iliyoleta magonjwa. Enyi vipofu nyie, enyi vipofu mnaongozwa na vipofu, mnaenda kwa mitume, mnaenda kupakwa mafuta, mnaenda kupakwa maji, hata mjui siri ya mafuta, siri ya upako umetoka wapi? Umetoka kwa Mungu yupi? Umetoka kwa Mungu yupi? Ni madhabahu gani inayotoa upako bila kuondoa dhambi? Madhabahu gani? Madhabahu gani? Nawaambia kwa neno la Bwana, tafuteni vitabu mtakavyotumia kutapeli, ila sio neno la Mungu. Mkiendelea kutumia neno la Mungu, tutawapinga usiku kucha, tutawalalua kwa neno la Bwana, tutawalalua. Mtaita mna wivu sawa, mtaita tuna wivu sawa, lakini tutawalalua kwa neno la Bwana, kwa sababu nguvu ya Mungu haiuzwi. Hakuna mwenye uwezo wa kulipa gharama ya thamani ya damu ya Yesu aliyomwaga pale Kalvari. Hayupo, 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 hayupo. Tutapinga mchana, tutapinga usiku, tutawapinga. Tufungeni, tufungulieni kesi, tutekeni, tuweni, pelekeni magerezani, tufungeni, lakini hatutakubali. Nguvu ya Mungu haiuzwi. Hakuna mwenye uwezo wa kulipa thamani ya damu ya Yesu, thamani ya kifo alichomwaga Yesu pale Kalvari. Hakuna mwenye uwezo wa kulipa gharama, thamani ya damu ya Yesu. Hakuna damu inenao mema zaidi ya damu ya Yesu. Hakuna mwenye uwezo wa kulipa. Hata maposa hakuna. Huna pesa, huna mali za kutosha kulipa thamani ya gharama aliyomwaga Yesu pale msalabani. Hayupo. Kwa fedha yote, kwa mali zozote, kwa sadaka zozote. Mungu anasema sitaki sadaka, nahitaji rehema. Jifunzeni nini maana maneno haya? Mimi sihitaji sadaka, nataka rehema. Nataka rehema. Mungu hajaishiwa kitu. Mungu ana kila kitu. Sisi wenyewe ni mali ya Mungu. Dunia yote ni mali ya Mungu. Twiga, matembo, manyati, kila aina ya wanyama wote, ndege wote wa porini, vyote ni mali ya Mungu. Mungu anasema ningekuwa nataka sadaka, ningekuwa nataka damu, ningejiendea tu porini, kwa sababu nina wanyama wengi milimani, nina wanyama wengi majangwani, nina wanyama wa kila aina, ningeenda kuchinja hao. Sio ving'ombe vyako, sio vimbuzi vyako unavyotoa, sio vikondoo, sio ving'ombe, havitoshi kwa sadaka mbele za Mungu. Mungu anasema ningevihitaji hivyo, ningeenda milimani, ila mimi ninachohitaji ni moyo wa rehema, moyo wa toba. Tubuni, tubuni dhambi, tubuni dhambi, tubuni dhambi. Na nyie mnaenda kubeba mafuta upako, mwisho wa siku mtakufa kifo cha kipumbavu, kwa sababu nyie mnamkufuru Mungu. Mungu hauzi nguvu zake, nguvu za Mungu haziuzwi. Tutawalalua siku kucha. Tasoma Malaki sura 2 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, na sasa enyi makuhani, amri hii hawahusu ninyi. Kama mtaki kusikia au kama mtaki kuitia moyoni, ili Kujitukuza ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi. Basi nitapelekeni laana, nami nitazilani baraka zenu, nami nimekwisha kuzilani, kwa sababu hamyatii hayo maonyo, hamyatii hayo moyoni. Angalieni, nitakemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, naam mavi ya sadaka zenu, ninyi mtaondolewa pamoja nayo. Biblia inasema Mungu atapakaza mavi sura zenu. Mnaenda kubeba mafuta pako ili mpendwe, ili muolewe, ili biashara zenu zing'ae. Mungu atapakaza mavi nyuso zenu, makuhani, wachungaji, manabii, maposto, maprofeti. Mungu atapakaza mavi, anasema naam, nimeshapakaza mavi sura zenu, nanyi mtaangamizwa na hizo sadaka, mtapotea nazo, kwa sababu ya mmeligoshi neno la Mungu, mmeliharibu neno la Mungu, mnafanya biashara kupitia neno la Mungu. Mungu anasema talani sadaka zenu, mtalani sadaka zenu, kwa sababu Mungu hahitaji sadaka, anahitaji moyo wa rehema, mtu aache dhambi, sio sadaka, sio mafuta. Mungu anahitaji mtu aache dhambi, aache dhambi. Kilichomfanya mwanadamu anateseka ni dhambi, ni dhambi, sio sadaka, sio ulikosa mafuta. Kwa sababu ya dhambi alizotenda mwanadamu aliingia katika laana kwa sababu ya dhambi. Magonjwa yanapiga watu kwa sababu ya dhambi, sio kwa sababu ameshindwa kutoa fungu la kumi, sio kwa sababu ameshindwa kutoa sadaka. Na waonya kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana wa majeshi, enyi manabii, enyi mitume, enyi maapostolo, enyi maprofeti, Mungu atawalani. Naam, amekwisha kuwalani kwa jina la Bwana. Mmegeuza neno la Mungu kwa biashara, mmegeuza neno la Mungu kwa biashara. Na waonya kwa neno la Bwana. Mtu one tuna wivu, mtu ufungulie mashtaka, fungueni mnavyoweza, fungueni vyovyote mnavyoweza. Tutatangulia kufa ndio, mtatufunga ndio, mahakama zenu, polisi zenu, magereza zenu, tutatangulia kufa tu, lakini njia ya kila mwenye mwili ni moja tu. Tulitoka udongoni, tutarudi udongoni.